E bwana, msanii wa Bongo Flava Harmonize akutana na kipaji kingine tena ambacho kinasukuma vizuri sana muziki wa Bongo Flava. Huyu si mwingine ila ni Abby Chams. Abby Chams bwana, kama ulikofahamu, huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava na ana muziki fulani hivyo kinyamwezi sana, na ana muziki fulani hivi ambao kidogo ukiusikiliza hauwezi ukaacha kuendelea kumsikiliza Abby Chams. Sasa huenda wawili hao wakawa na project wanaachia, maana wamekutana wakiwa wako studio na kuna vibe fulani hivi, lile vibe la studio. Sasa huenda msanii huyu Harmonize pamoja na Abby Chams wako mbioni kufanya project au kuachia project, hivyo itakuwa ni step kubwa sana kwa Abby Chams, kwani ameshafanya na Rayvanny, ameshafanya na wasanii wengine wengi, lakini yeye kama yeye ameshasimama. Na kama uko juu, basi acha nikuibie hii hapa nyingine. Abby Chams ni moja ya wasanii ambaye alishawahi kuguswa na uimbaji wa Beyonce, lakini pia Beyonce mwenyewe alishakuguswa na uimbaji wa Abby Chams baada ya clip ambayo alifanya Abby Chams akiimba wimbo wa Beyonce kutembea sana duniani na kutazamwa sana na watu kumtazama kama msanii kutoka Tanzania mwenye kipaji kikubwa sana. Hivyo huenda sasa hii ikawa ni bonge moja la project, kwani msanii huyu wa Bongo Flava Harmonize naye amekuwa akifanya vizuri sana kwa kipindi chote, na kila kiacha ngoma basi lazima iende mjini, na hii itampa nafasi nzuri pia Abby Chams kuendeleza kupambana na kipaji chake. Lakini kitu kingine kuhusiana na Abby Chams, tumeona alivyokuwa South Africa, yeye pamoja na Aslay wameweza kusainiwa na Rockstar. Sasa huenda wawili hawa bwana wakafanya makubwa sana kwenye lebo hiyo, lakini hicho ndio kitu ambacho kinaendelea hivi sasa. Abby Chams pamoja na Harmonize wamekutana studio, lakini je, kuna project ambayo inakuja? Basi ndio kaa karibu na Msasa Media na sitakujuza kila kile ambacho kinaendelea. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOHARD, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.